Natarajia kwenda kusoma combination ya PCB. Natamani kama nikiwa kwenye nafasi za kisiasa, someone calls Dr. Riziki sio mbaya. Na mpaka sasa bado anaendelea kunishauri. Lakini if someone asks about your dream, don't tell him or her, but show her or him. Yaani umuonyeshe. Mitandao ya kijamii sio mibaya, ni mizuri. Lakini ubaya wake unatokana na jinsi mtu anavyoitumia. Naendelee kuwashika mkono wadada ambao wanajitafuta, kwa sababu mziki ni kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu au na watu wengine waliopewa na Mwenyezi Mungu ili kujitafutia riziki. Lakini imeguswa kwa wanawake wa Tanzania kwa sababu mimi also ni Mtanzania. Kwa naomba Mungu sana nifanikiwe kwenye ndoto yangu hiyo, lakini pia hawakosi watakutakia mabaya. Tarajia kuona hivyo kwa sababu kila kitu ni ndoto. Experience ya mara ya kwanza kuingia bungeni, kitu ambacho kilinistaajabisha sana. Mfano wangu napenda sana kutumia kwa Rima Burembo kwa sababu yeye pia alikuwa kwenye nafasi kama hii niliyoko mimi.
Ni binti mdogo mwenyeji wa manispaa ya Bukoba ambaye amefanikiwa kuanza harakati za kisiasa akiwa na miaka 12 na kupelekea kupata uongozi wa kisiasa ngazi ya mkoa. Hapa anaeleza mambo mbalimbali huku akionyesha uwezo mkubwa wa kujibu maswali sambamba na kueleza matarajio yake kisiasa na kielimu.
Hello Tanzanians, mimi ni Riziki Sadru, napatikana Kibeta, Bukoba, Kagera, Tanzania.
Ndio.
Lakini pia ni mwanafunzi pia ambaye natarajia kuingia kidato cha tano mwezi wa 8. Mimi bado ni mwenyekiti wa chipukizi wa mkoa wa Kagera.
Ndio, ambao uliingia ukiwa na miaka mingapi?
Niliingia nikiwa na miaka 12.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 17.
Ndio. Na umetuambia kwamba ni mwanafunzi ambaye unatarajia kuendelea na kidato cha tano mwaka huu, sio? Na pengine kidogo kwa ufupi ilikuwaje elimu yako ulipopitia na ukabahatika kupata matokeo ya aina gani?
Mimi kwanza nimesoma ordinary level kwenye shule ya sekondari Mgeza. Na namshukuru Mungu kwa matokeo niliyopata kidato cha 4, nilipata matokeo mazuri kwangu mimi na kwa wazazi wangu pia. Nilipata division 2 ya point 18. Natarajia kwenda kusoma combination ya PCB. Wapo viongozi wakubwa ambao ni maengineer. Nikichukulia mfano kama hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwanza alikuwa ni mkemia. Kwa vipi kama angeitwaje mkemia kama naye ange skip science na kwenda upande mwingine wa arts, eti kwa sababu arts ipo kwenye siasa? Lakini mimi kwangu mimi hapana. Also natamani kama nikiwa kwenye nafasi za kisiasa, someone calls Dr. Riziki sio mbaya.
Ndio. Na nini kilichokushawishi ukaamua kusoma hayo masomo?
Kilichonishawishi kikubwa kwanza kabisa ni mwelekeo wa nchi. Kitu nachokiona kwa upande wangu mimi kifikra, kimawazo na kiakili pia ni kwamba Tanzania sasa, Tanzania ya viwanda, ni Tanzania ya sayansi na teknolojia. Kwa science and technology pale kuna science. Science doesn't matter in arts. Umeona? Kwa ndo kitu ambacho kiliniinspire mimi kusoma science.
Au kukutana na watu ambao labda pengine walijaribu kukatisha tamaa kwamba hayo masomo yaache kwa sababu umebase sana pia kwenye siasa. Achana na hayo masomo, soma masomo mengine.
Hawezi kukosa watu kama hao. Watu kama hivyo walikuwepo wengi na mpaka sasa bado wanaendelea kunishauri. Lakini if someone asks about your dream, don't tell him or her, but show her or him. Yaani umuonyeshe na sio kumwambia, kwa sababu wewe ukimwambia kuna mambo mengine ataweza kukushauri kitu ambacho kingine ni positive lakini kingine ni negative ambacho kitakukatisha tamaa.
Unahisi ni kitu gani unatakiwa ukifanya ili uweze kufikia hizo ndoto zako?
Chipkizi kuna moto. Mtu kama akisema chipkizi unaitikia elimu na matumaini. Kwa ili chipkizi ni ngazi ya chini. Chipkizi jumps to vijana na kuendelea na watu wengine. Kwa mimi naamini kwenye elimu na matumaini. Kwa kitu kikubwa ni elimu na matumaini yangu mimi mwenyewe. Lakini vipo pia vitu ambavyo unabidi utumie akili. Kwa mfano mimi kwenye uchaguzi nilikuwa nikigombea mwezi wa 11, lakini uchaguzi ulikuwa kwenye vijana. Ililai ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11 2022. Lakini bado tarehe 14 ndio NECTA examinations zilikuwa zinaanza. Kwa hiyo sikuwaza kwamba niache mitihani ya taifa afu niende tena kwenye uchaguzi. Na tarehe 16 ilikuwa ni siku ya pili ya mtihani, na hiyo siku mimi nilikuwa na mtihani kwa sababu nilikuwa nasoma science and arts, sikuwa na siku ambayo nilikuwa nakosa mtihani. Ilibidi nimalizie mtihani wangu, lakini bado sikuweza tena kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu muda ulikuwa ushaenda na kesho bado nilikuwa na mitihani. Hivyo nilikubali uchaguzi tu nipite kwa sababu nikiamini wapo walikuwa waki mtu ana stand on behalf. Kwa hiyo niliacha nafasi hiyo ipite kwa sababu sikuweza kukubali ndoto zangu kwenye upande mwingine wa masomo iweze kufifia.
Na kama ulivyosema kwamba ulianza kuingia kwenye siasa ukiwa mtoto mdogo wa miaka 12, na nini kilichokushawishi ukaamua kuingia kwenye siasa? Au ni nani alikuconvince mpaka ukaamua kugombea?
Nani aliniconvince na kitu gani kilinishawishi? First of all ni role models wangu. Siwezi kwenda mbali kwamba nitaje role model ambao ni mtu mkubwa sana, naanzia pale pale nyumbani. My first role model ni babangu ambaye alikuwa mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi Bukoba Vijijini, lakini kwa sasa ni mstaafu. Ndo mtu huyo alini inspire, ndo alikuwa role model wangu kabisa kwa mara ya kwanza kwenye mwaka 2018, na yeye ndiye alini yani kama kunifunza au kunifundisha kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaona ni sawa, ndo maana nikaenda nacho.
Kikao gani kikubwa uliwahi kushiriki hapa Tanzania?
Kikao gani kikubwa? Ni mkutano mkuu wa Chipukizi Taifa ambao uli aim kwenye kumchagua mwenyekiti wa Chipukizi Taifa Dodoma. Ulikuwa mwaka 2020, nilikuwa kidato cha pili.
Na turudi kwa upande mwingine wa maisha ya kawaida, unafuatilia mitandao ya kijamii au unatumia?
Of course nafuatilia na natumia pia.
Na ulianza kutumia ukiwa na umri gani?
Na umri wa miaka 17.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unakipenda kwenye mitandao ya kijamii?
Kitu kikubwa ambacho nakipenda kwenye mitandao ya kijamii ni masomo, kwa sababu masomo tunajua kuna zile siku ambazo watu huwa tuna miss, na ukimiss maybe siku moja unaweza ukasema ni miss siku moja kwa haitoleta effects, lakini maybe hiyo siku moja huenda ndio mmesoma kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo mimi kuanza kutumia mitandao ya kijamii after form 4 nilianza kwa sababu kuna groups za vijana ambazo wanakuwa wanatuma link kwenye studies, au kuna hizo files ambazo mwenyewe una download ili kujitafutia mwenyewe masomo yako na ufaulu wako baadaye. Mitandao ya kijamii sio mibaya, ni mizuri, lakini ubaya wake unatokana na jinsi mtu anavyoitumia. Ukitumia mitandao ya kijamii vibaya, means wewe ndio umefanya ionekane tofauti. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu kuitumia vizuri mitandao ya kijamii kama inavyotakiwa.
Kuna msanii gani ambaye waga unapenda sana kumfuatilia?
Napenda sana kumfuatilia msanii Faustina Charles maarufu kama Nandy.
Kitu gani ambacho kinakuconvince mpaka uendelee kumfuatilia hivyo?
Nandy ni msanii wa kike ambaye anapenda kuona wasanii wenzake wa kike wakitoboa kwa Kiswahili cha namna hiyo, au wakitoka kwenye tasnia ya muziki, kwa sababu nafikiri kila mmoja anaelewa changamoto za mwanamuziki wa kike mpaka kutoka kwenye muziki inakuwa ni tofauti sana, kwa sababu atapata changamoto nyingi wakati wa kufanya kazi zake, kama kwenda kwa maproducer na kushoot nyimbo zake, kurekod, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nampenda sana Nandy kwa sababu ameamua kuanza kutatua changamoto hiyo polepole au kutokana na uwezo wake kwa kufungua lebo yake ya The African Princess, na hiyo lebo inahusika na vijana wa kike tu ili kidogo kuwapunguzia changamoto kama hizo.
Ujumbe wako ni upi kwake?
Naendelee kuwashika mkono wadada ambao wanajitafuta, kwa sababu mziki ni kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu au na watu wengine waliopewa na Mwenyezi Mungu ili kujitafutia riziki.
Na kama ulivyotuambia kwamba safari yako ya masomo bado inaendelea, unataka baadaye tukuone kwenye level ipi?
Natamani kuwa daktari kwenye level ya masomo,
Daktari wa nini?
daktari wa wanawake,
Kinachokusukuma kuwa daktari wa huo upande ni kitu gani?
kwa sababu Yapo matatizo mengi ambayo yanawapata wanawake au kuna magonjwa mengi ambayo yanalai sana kwenye upande wa wanawake. Sikatai kwamba yapo magonjwa ambayo hayalai kwa upande wa wanaume, yapo, lakini pia yapo kwa wanawake kama saratani ya shingo ya uzazi na mambo mengine kama hivyo. Kwa mimi kwa sababu bado sijashikwa au sijaguswa na kitu kama hicho, lakini nimeguswa kwa wanawake wa Tanzania kwa sababu mimi also ni Mtanzania. Kwa naomba Mungu sana nifanikiwe kwenye ndoto yangu hiyo ili niweze kuwatibu na kupunguza tatizo kama hilo kwenye nchi yetu. Watu wengi wanaamini vijana ni taifa la kesho, lakini mimi no, naamini ni kuanzia leo. Leo na kuendelea, kwa sababu zipo kazi nyingi ambazo zinahitaji vijana na zipo kazi nyingi sana ambazo wataenda watu wazee na watakataliwa. Kwa mimi ningependa sana kuwashauri vijana kwanza kutokata tamaa. Yaani wapo wengi watakutakia mema, lakini pia hawakosi watakutakia mabaya.
Na umetuambia kwamba ndoto yako ni kuwa daktari, lakini pia siku moja tutarajie kuona ukigombea nafasi ya ubunge.
Tarajia kuona hivyo kwa sababu kila kitu ni ndoto. Kwa mimi nina ndoto pia kuwa mbunge, lakini pia kuwa daktari. Hizo ni ndoto mbili ambazo zipo tofauti kwenye upande tofauti wa siasa na wa elimu, kwa sababu tunaamini Chipukizi ni elimu na matumaini. Kwa hiyo Chipukizi, ukisema Chipukizi kwenye upande wa siasa, na elimu ni elimu ya mashuleni, na matumaini matumaini yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nikitumai au nikiwa na matumaini kwenye Chipukizi, kwenye siasa na kwenye elimu, I can.
Na kupitia hiyo nafasi uliyoipata kwa kuwa kiongozi kwa upande wa Chipukizi hapa mkoa wa Kagera, ni experience gani uliyoipata ambayo inakupa matumaini kwamba kesho na kesho kutwa ndoto zako unaweza ukazifikia?
Experience kwenye nafasi yangu mimi ni kama experience ya mara ya kwanza kuongea na viongozi, kuingia bungeni, kitu ambacho kilinistaajabisha sana, ambacho nilikuwa sijawahi kufanya. Alafu pia kitu kingine ni kusimama na kuongea na vijana na watu wengine, lakini pia kuwaona viongozi pia wakubwa. Mfano wangu napenda sana kutumia kwa Halima Bulembo kwa sababu yeye pia alikuwa kwenye nafasi kama hii niliyoko mimi. Kwa hii ni experience ambayo naweza nikaona kweli advantages mbeleni zipo.
Ya, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia nikutakie safari njema kwenye ndoto zako zile ambazo unatamani kufikia.
Nashukuru na nikutakia kazi njema.